Leo tuna furaha kubwa sana kuzindua bidhaa yetu ya Airtel 5G Smart Box. Hiki ni kifaa cha internet chenye kasi kubwa ya 5G na kinachotumia bando ya bei nafuu kuanzia kiwango cha 70,000. Kifaa hiki ni kwa watu binafsi, lakini pia kwa wafanyabiashara, na wateja watafurahia mtandao wetu wa Airtel 5G wenye kasi kali katika mambo yao ya kuperuse kwenye mtandao na kupakua chochote kile mtandaoni kama videos, movies, michezo, hata pia video conferencing. Na ndio maana tunawaambia kwamba tamba mtandaoni bila mipaka. Uzinduzi wa kifaa hiki ni mwendelezo wa uwekezaji mkubwa unaofanywa na Airtel katika kuboresha huduma zetu za internet na mtandao wetu. Bando zetu ni nafuu kulingana na matumizi ya wateja wetu na mahitaji ya wateja mbalimbali. Kama nilivyosema, zinaanzia kiasi cha shilingi 70,000 kwa Mbps 10, then shilingi 110,000 kwa Mbps 30, 150,000 kwa Mbps 50 na 200,000 kwa Mbps 100. Mteja anaweza kupata kifaa cha Airtel 5G Smart Box kwenye maduka yote ya Airtel hapa Dar es Salaam na jijini Dodoma, na pia kwa wauzaji wetu ambao wanatembea door to door, pia wanauza hivi vifaa. Unachohitaji ni kuwa na kitambulisho chako cha NIDA au TIN number, na kwa wafanyabiashara ukiwa na leseni yako ya biashara. Tunawakaribisha Watanzania wote kujionea utofauti na Airtel 5G Smart Box yenye kasi ya radi. Tunasema tamba mtandaoni bila mipaka. Asanteni sana.
Katika makampuni, katika mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawashukuru sana na mmekuwa mna mchango mkubwa katika hatua za maisha yetu, hatua za ukuaji wa kampuni yetu. Tunashukuru sana. Lakini nipongeze sana Airtel kwa sababu kwa kutumia muda wa kuwa inafanya research za kuangalia watu wanataka kitu gani na dunia inaelekea wapi sasa hivi. Na kwa tuko ndani pale kwenye kikao nitaibia siri kidogo, nilikuwa nawaambia kwamba ripoti za uzuri wa hii product haikuja tu kwa sababu wao wananiambia, hapana. Nilipata kutoka kwa bwana yule pale Papi. Jana kidogo tu wanakiza kumsajili katika hiyo 5G. Yaani tulisumbuana sana. Kwa sababu walikuwa wanataka hiyo Airtel 5G Smart Box ni muunge jana. Nadhani kama tuna wiki sasa hivi au wiki mbili. Samia kia kinaambia, unajua kwa sababu mimi ni balozi na of course lazima product inapokuja lazima tuifanyie matangazo na nini. Baada hapo nikaachia ile product nyumbani. Kwa sababu bwana akaichukua. Alivyoichukua mimi sikuwa nimeanza kuitumia labda kuifuatia sana. Kila siku anasumbua, anasumbua, anasumbua. Na jana usiku kabla ya kuja hapa akawa anataka nimuunge. Kwa hiyo kuna namna ujanja alikuwa anatumia ili mimi nimuunge katika, lakini ile shauku yake ya mimi kutaka nimuunge katika hiyo Airtel 5G Smart Box tulifanya nijue kiasi gani product ambayo kwanza nzuri, sio tu kwa sababu eti balozi umekuja hapa ushakula mpunga waanze kushawishi watu, hapana. Ukiacha hivyo, wakati sisi tunafanya Wasafi Festival, wakati tunaanza kufanya Wasafi Festival, kuna mwanzo live yetu ilikuwa kidogo inayumba, lakini live yetu ilianza kuwa stable baada ya kutumika hiyo. Tulipoanza kutumia Airtel 5G Smart Box, yani ikawa kitu kipo strong, iko clear. Mwanzo kuna nachanganyikiwa kama kwa sababu ukiacha kwa mwanamuziki, mkurugenzi, anafanya biashara, katika biashara zangu zinahitaji internet kama unavyojua dunia sasa hivi. Kwa wakati tunafanya live zetu sisi streaming, naona live kama kuna vitu gani jamani, tupigwa ndele au kuna fijusi tunafanyiwa. Kumbe ilikuwa tu namna yani tulikuwa tunapata huduma. Sasa nashukuru Airtel kwa kuja na hii huduma ambayo sio tu kwa wananchi lakini hata kwangu mimi mwenyewe pia kiukweli inanisaidia. Kwa hiyo Watanzania watusikiliza, tumekuja sasa hivi tunawaambia tamba mtandaoni bila mipaka. Tumeletea hii hapa hii Airtel 5G Smart Box ambayo hii unaweza kuitumia nyumbani, unaweza kutumia ofisini. Na unajua hakuna kitu ambacho kinatesa kama upo katikati ya kazi au unataka kudownload movie yako au kuna faili yako au kuna nyimbo yako alafu inakuja very slow. Au kwa madirector watu wanafanya shughuli nyingi, nadhani nyinyi tunaelewana sana kwa sababu za kutuma content au nini na chelewa kasi yake. Sasa hii tumeitengeneza maalum kwa sababu hakuna usumbufu kwa watu wazee mafaili makubwa. Unataka kustream Netflix, unataka kufanya video call kama kipindi hichi unajua tena cha mwezi huu. Kwa wale ambao hawajaoa lazima mkae mbali mbali. Sasa usiku kitaalam lazima mtu atakaa video call. Video call.
Ikiscratch pale kiukweli da. Kwa hiyo hii inakusaidia. Kwa hiyo na inakuja kwa kasi tofauti tofauti. Wataalamu wanaziita Mbps. Inategemea kuna ya 10, kuna 30, kuna ya 50. Kasi unayoitaka wewe ndio utakayoilipia hiyo. Kwa sababu hakuna kitu kinachokera kama unaweka bando lako alafu bando lako tena ile kasi unapangiwa. Haijalishi umeweka kiasi gani. Sasa niwapongeze Airtel kwa kulichunguza hilo, kama jamani watu wengine wana viasi vyao. Mtu akitaka BPS 100 mpe, atajua mwenyewe akiweka shei kiisha bando lake atajua mwenyewe. Lakini wamezingatia kuhakikisha kwamba gharama nafuu, kuhakikisha kwamba kasi inapatikana na unatumia. Na sisi tumeweka bando za mwezi kwa mwezi. Ukiunga zako ile mwezi bila kikomo, unaenda zako tu, yani bila mipaka, unaenda tu na tuma videos na kadhalika. Sasa tuna bando za kwanza 70,000, 110,000 na kuendelea. Na unajua kwa hizi ambazo watu wamejaribu jaribu, sio kama washawahi kujaribu, lakini kwanza ukiangalia kuanzia kasi, utendaji wake, gharama zake hazikuwa namna hiyo. Hapo zamani tulikuwa tunasumbuka sana kwa kuita watu waweke manyaya juu, waweke maungo, watakuja kutoboa mabati na mvua hizi. Kwa hivi ukipata zako ili Airtel 5G Smart Box, kila kitu kinaisha. Unaweza kuunga device zaidi ya 32.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.